Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Lovililo, ni afisa mkuu wa fedha na utawala wa kampuni ya NICOL National Investments PLC. Kwa historia fupi tu ya haraka, kampuni yetu ilisajiliwa mwaka 2001, lakini ilikuja kusajiliwa na soko la hisa Dar es Salaam Stock Exchange mwaka 2005 kwa ajili ya kuboresha ushirikishwaji wa watu zaidi kwenye kuwekeza, lakini pia kuchukua zile fursa ambazo tulikuwa nazo za uwekezaji. Kwa sasa hivi tumeshafikia wastani wa uwekezaji wa zaidi ya bilioni 166, ambapo tumewekeza kwenye government bonds, tumewekeza kwenye real estate, tumewekeza pia kwenye listed equities mbalimbali. Na ukiangalia kwa tangu tulipoanza mpaka leo, hisa yetu ilianza kwa shilingi 185, lakini mpaka sasa hivi tumefikia hisa moja kwa shilingi 800 kwa takwimu za mwisho za soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo kampuni inapanda, lakini zaidi sana ni kwa sababu ya tunavyofanya vizuri. Ukiangalia kwenye magawio yetu tunayoyatoa kuanzia tulipoanza mpaka sasa tunapoendelea. Lengo letu kubwa la kuja Mwanza ni kwa ajili ya kuwatafuta wanahisa wetu. Kitabu chetu kina jumla ya wanahisa zaidi ya 25,000, ambapo tunavyoendelea kulipa magawio kuna baadhi ya wanahisa hatujawalipa magawio kwa muda sasa. Kwa hiyo tumetembea mikoa yote sana sana tumeenda Arusha, tumeenda Zanzibar, tumeenda Mwanza, tumeenda pia na Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapata wanahisa wetu wale ambao hawajapata gawio kwa muda mrefu au wenye matatizo yoyote yale ya hisa zao. Kwa hiyo tuko hapa kwa muda wa siku 4 na tunategemea kuondoka siku ya Ijumaa, na mpaka sasa tumepata mwamko mzuri sana wa wanahisa. Taarifa zetu tunafurahi kwamba zimewafikia na wanahisa wengi sana ambao walikuwa na changamoto za magawio na changamoto zingine mbalimbali tumeweza kuwasaidia na tunaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kwa wanahisa wetu wote ambao wako katika mikoa niliyoitaja ya Zanzibar, Arusha, Mwanza pamoja na Dodoma wakaribie kwenye sehemu zetu ambazo tulizitaja kwamba tutakuwepo na tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia na kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yote na wote wanapata magawio yao. Nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni elimu, lakini kwa kadri ambavyo siku zinakwenda watu wanazidi kupata elimu na kuelewa nini maana ya hisa. Changamoto nyingine pia kulikuwa na baadhi ya watu ambao walitumia kwa namna moja au vibaya elimu ya hisa na kupotosha jamii, lakini jamii tu inachotakiwa kufahamu ni kwamba kwa kampuni ambazo zimesajiliwa katika soko la Dar es Salaam Stock Exchange, wawe wanajitahidi kupata taarifa mahususi ili kabla ya kuwekeza, ili waweze kwenda kwenye kampuni ambazo kiukweli ni sahihi na ziko zimesajiliwa katika soko la Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa kikubwa tu ni elimu, na sisi ndio lengo letu pia kwamba tunavyozunguka pia tunawaongezea elimu watu pia ambao sio wanahisa ili wajue umuhimu wa hisa, kwa sababu mfano mwepesi tu ni kwamba mtu alinunua hisa yake kwa shilingi 185, lakini leo hisa yake ni shilingi 800.
Jina langu naitwa John Minja, ni mwanahisa wa NICOL ambaye niko kwa Mwanza sasa hivi. Ishu kubwa ilikuwa ni kwamba taarifa kuwafikia wanahisa kidogo zilikuwa changamoto, na changamoto ni kwa sababu head office, makao makuu yako Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa mbali walikuwa wanashindwa kupata taarifa kwa wakati nini cha kufanya. Hata tunapowaita kwenye mkutano mkuu ilikuwa ni ngumu sana wote kufika kwa sababu kuna nauli na makazi na nini. Kwa hiyo ishu ilikuwa ni kubwa sana watu wote kuja kukutana na kupata taarifa kwa wakati. Ndio maana tukasema tuanze na kanda, alafu baadaye kadri tunavyozidi kwenda pengine tunaweza tukajitadua zaidi mpaka kwenye mikoa na kila wilaya na kila kitu kiende kinavyotakiwa. Kuna vitu viwili hapo. Kwanza kuna uelewa, kwa maana ya kwamba watu wanajua hisa ni nini, labda pengine hata hawajui hisa ni nini, japokuwa pengine wanazifanya lakini hawajui wanachokifanya ni nini. Ni umiliki kwenye biashara katika kampuni yoyote ambayo inatoa hizo Hisa ili baadaye faida ikipatikana na wewe kwa namna moja au nyingine unapata faida kwa asilimia au gawio ambalo linaendana na wewe ulichokiwekeza. Kwa hiyo ni kutokuwa una ufahamu, ndio maana watu wengi hawafahamu kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuwa na hisa, kwa maana kwamba ile taasisi au kampuni inakufanyia kazi na wewe unaendelea kupata neema kwa ulichokiwekeza kwenye hiyo taasisi husika. Kitu kimoja labda watu ambao labda hawajakielewa vizuri ni kwamba kuna biashara nyingi unaweza kuzifanya, lakini biashara nzuri ni ile ambayo inafanyika kwenye taasisi ambayo imejiweka vizuri, yani taasisi inayojitambua. Kwa hiyo kama taasisi hiyo inatoa hisa, ni vizuri wewe ukaiweka, kwa sababu yenyewe ina plani yoyote ya kila kitu kwamba tutafanya hivi, tutafanya mauzo hivi, tutatumia gharama hivi, na kitu ambacho kwa uelewa wetu sisi wengine ambao tunashindwa kuzifanya, ni vizuri tukachukua hizo hela ambazo badala ya kufanya sisi ni bora tukazipeleka huko, kwa sababu huko tuna uhakika wa 100% kwamba tutafanya vizuri na zitafanyika kazi nzuri na faida itapatikana. Kwa hiyo niwaombe tu watu wadau mbalimbali, kuliko kung'ang'ania kitu ambacho pengine ukijui, kubahatisha biashara, ni bora uende kwenye taasisi ambazo zenyewe zinaruhusu wewe ukaongeza mtaji kwa kuweka hisa zako na ukawa na uhakika na biashara na ukawa na uhakika na salio au gawio ambalo utalipata baada ya faida kupatikana.
Mimi naitwa Shadrack Samson Bijuro. Mimi niliingia kwenye NICOL kwenye hisa ya NICOL mwaka 2005, na tangu niingie katika hisa hizo sijawahi kupata shida yoyote ile, na walipoanza kutoa gawio kila mwaka huwa napata, na mara nyingi huwa wanatoa mwezi wa 12 na mwezi wa 11 au 10 ndio huwa wanafanya vikao vyao, huwa wanahudhuria kama wamefanyia Mwanza hapa, lakini wasipokuwa wamefanyia Mwanza hapa huwa naangalia kwenye mtandao jinsi kinavyoendelea. Kwa kifupi, ni mimi sijawahi kupata shida yoyote ile ya kupata gawio langu, na wala sijawahi kupata changamoto yoyote ile. Unajua swala hisa wengine kwanza kuuelewa, maana wengi hawajui kutumia kutunza hela, kwamba hela pia unaweza kutunza kwa mfumo mbalimbali. Unaweza kutunza hela kwenye benki unakuwa unashinda chukua, lakini pia ukawa jiunga na kampuni kwa njia ya kuwa na hisa ambazo zinakusaidia mwisho wa mwaka unapata gawio lako. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo wengi hawajiungi kwa sababu ya kutouelewa, lakini wengine wakipata elimu nafikiri wanaweza kujiunga wengi. Wakishaona kwamba kila mwaka anapata gawio na gawio hasa lile ambalo anaona linamsaidia kutatua matatizo yake mbalimbali, kwa sababu kila mwaka lazima gawio litoke, na wako wazi. Niko sijawahi kupata shida yote ile ya kutokuwa na wazi, na hata nikiwa na shida yote ile ni huwa napiga simu na huwa wananipokea wananijibu haraka, na hata katika kubadilisha taarifa mbalimbali ambazo zinataka mabadiliko huwa nikipiga huwa napata taarifa mapema, wanapata taarifa mapema na kuzifanyia kazi. Hili zoezi la kuhakiki kila kanda ni zuri kwa sababu kwanza inapunguza muda wa wanahisa kwa ajili ya kusafiri kwenda Dar es Salaam au kupiga simu. Na nafikiri mimi ninavyoona mimi binafsi nashauri hili zoezi liendelee kila mwaka ili kupata changamoto, kupata wanahisa kama ana changamoto yote ile au wana shida yote ile au kuna kitu cha kurekebisha, basi inakuwa unamrahisishia kuweza kurekebisha marekebisho hayo katika hisa zake. Kwa hiyo hilo zoezi naliomba waliendelee, na nimewashauri pia kama wangeweza kuwa wanaweka maafisa wake mmoja au wawili kila kanda kwa kuhudumia ingekuwa vizuri zaidi, lakini pia wanaona kwamba kwa sababu gharama ya uendeshaji inaweza kubwa, inaweza kuwa kubwa, lakini pia wanaweza kutenga hata mara kwa mwaka hata mara mbili au mara tatu, watakavyoona wewe ambayo inafaa, watakavyoona wenyewe kama inafaa kwa gharama ambazo ni nafuu. Lakini zoezi waliolifanya hili nimelifurahia sana, kwa sababu wengi walikuwa wanapata changamoto, wanasubiri siku ya mkutano mara moja kwa mwaka ndio wanatoa malalamiko yao. Sasa wanakuwa watu wengi sana kiasi kwamba inakuwa ngumu kufanya nini, kutatua kwa kila mtu, lakini utaratibu waliofanya waendelee ni jambo zuri sana.
Jina langu naitwa Charles Nyimanzale John, natokea Butiama, wilaya ya Butiama. Ni zoezi zuri, imetupunguzia gharama za kwenda Dar es Salaam. Kwa mfano mimi nimeenda Dar es Salaam mara mbili kufuatilia hili jambo, na kwa sababu wamesema kwamba tukutane kwenye kanda, ni swala jema na lenye manufaa kwenye jamii. Wito wangu kwanza ni washauri wa Tanzania wanunue hisa. Hisa awali sisi tulinunua kwa bei ndogo sana, lakini leo bei shilingi 800 kutoka shilingi 250, na bado unapata magawio. Gawio la sasa ni kubwa. Kwa hiyo ni washauri tu wanunue hisa. Mimi nafikiri changamoto ni watu kutoelewa tu.
Makampuni haya yazidishe kuwapa taarifa ili waone umuhimu wa kununua hisa. Taarifa, unajua taarifa ni silaha. Kwa mtu akiwa na taarifa sahihi inakuwa ni vizuri sana kuwajibika, yaani mtu ataona kwamba kuna umuhimu wa kununua hisa.